Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Team Zari, R. Kelly msanii, pamoja na Diamond Platnumz. Team Zari bana, kulingana na habari ambayo iliyopo sasa hivi ya huyu msanii R. Kelly kupatikana na hatia. Sasa kinachofuata ni kuhukumiwa kifungo. Kuna watu wanasema kama kitaweza kawa kifungo cha maisha, wengine wanasema kama inaweza kufungwa miaka 10. Unajua kila mtu anakuwa anaongea la kwake, lakini ni kwamba juzi iliweza kutoka kwamba huyu jamaa kweli ameweza, kulingana na uchunguzi uliofanyika, ameonekana kuwa na hatia, ameonekana kuwa na makosa kabisa. Yale makosa aliyokuwa anataja kweli amechunguza ni ya ukweli, kwamba alikuwa na mambo ya mara unyanyasaji wa wanawake, alikuwa anachukua wale underground wasanii wadogo wadogo, anaambia nitakutoa na nitakusaidia ufike mbali kimziki, alafu mwisho wa siku anakuwa anatumia kwa mambo yake, au unasema kwamba unyanyasaji wa kijinsia kingono. Sasa Team Zari wamekuja kuchukua ile habari ya R. Kelly na kumhusanisha na Diamond Platnumz. Sasa sijui Diamond hapa anahusikaje, kwa sababu Team Zari wenyewe waga sometime wanafanya vitu ambavyo hata hawafikirii. Hii kesi ya R. Kelly inahusiana na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kingono. Alikuwa anachukua mabinti wadogo, anaambia mimi hawa ambao underground hawajatoka kimziki, anaambia nitakusaidia kigame hivi na hivi, hapo siku anaanza kuwatumia anavyotaka yeye. Sasa hawa Team Zari wamekuja kuposti taarifa ya msanii R. Kelly, nasema kwamba R. Kelly jela maisha, R. Kelly kwenda jela maisha. Huyu hapa Zari Nation anasema kwamba maisha haya jamani, hatuna utavuna ulichokipanda. Nasubiri kwa hamu kalima ya watu wa Tandale na wenyewe waje wakione cha mtema kuni. Sasa anasubiri kalima ya watu ya Watandale ambao ni kina Diamond Platnumz, Mama Dangote, wote ambao wako pale kwa Diamond ambao wako chini ya Diamond Platnumz. Anasubiri na wao pia waje wapate au karma iwakute. Sasa kina Diamond wamekosea nini jamani? Mbona wanataka kuwasingizia vitu ambavyo hata hawajawahi kufikiria kuvifanya? Huyu akaja kusema kwamba bado kusema hivyo kwamba maisha ya jamani utavuna ulichopanda, anasubiri kwa hamu kalima ya Watandale, afa akacheka. Huyu akasema kwamba ndio, tunatakiwa kuishi vizuri na kutokufanyia watu mabaya, maana lazima atakurudia, ipo siku tu, ila mara 10 yake. Yani atakurudia mara 10 yake. Kwa mfano ulimfanyia mtu mabaya, ulimfanyia hiki, alafu kaisi kama vile umemaliza mchezo wewe, hautakuja kupata kibaya, ipo siku atakurudia tena zaidi ya huyo ambaye ulimfanyia. Kwa hiyo ni bora tukaishi kwa upendo, tukapendana, hizo chuki tukaziweka pembeni. Wanasema kwamba sifurahi hata kidogo huyu alivyoingia kwenye dini wanasema kwamba sifurahii hata kidogo huyu alivyoingia kwenye dini wakamgeuka, kwamba sifurahii hata kidogo huyu alivyoingia kwenye dini wakamgeuka, si ndo R. Kelly? Sijui ndo nani. Unasema kwamba justice saved, unasema kwamba huku sio Marekani. Unasema kwamba semaje, unasema you can say that again, whatever you do in life will always have a way of coming back to you. Kwa hiyo ni bora tukaishi kwa upendo na kupendana. Wanasema kwamba yes it does, direct or through your kids. Anaweza ikaja kwako au watoto wako akaja kuteseka. Kwa hiyo ni bora tukaishi kwa upendo. Tunasema kwamba inshallah kama we ara basi utafanya atakavyo, lakini kama hana baya na wewe, Mungu ndio mtoa riziki na adhabu. Kwa Zari Nation, acha kuombea Watandale kupata matatizo wakati wewe sio Mungu. Unasema kwamba na unasema kwamba asemaje? Anasema kwamba na anazitoa hapa hapa duniani, tumeshuhudia, tunashuhudia na tutazidi kushuhudia. Tuombe uzima tu, tusiwafanyie wengine mabaya kwa chuki zetu binafsi. Unasema kwa hiyo unaruhusiwa kumhukumu mwenzako au wewe unajuaje labda una ushahidi gani kama R. Kelly alifanya hayo? Na vipi kuhusiana na Watandale ambao unaongelea? Hebu acheni kuhukumu vitu ambavyo sio. Inaonekana hapa anaitwa Somi Hamad, yeye anasimama kuwatetea kina Diamond Platnumz kwa sababu hapa anaposema kwamba anasubiri kalima kwenda kwenye familia ya Watandale. Sasa wanasema kwamba kina Diamond amekosea nini? Diamond amefanya kitu gani mpaka uanze kumwombea mabaya hayo? Mbona unayongea? Kwa nini umwombee mwenzako mabaya wakati hajawahi kufanyia kitu chochote kibaya? Kwa hiyo ni bora tukaombeana tu mema na sio kuombeana mabaya. Wanasema kwamba huku sio Marekani, usifikiri Diamond anaweza akachukuliwa hatua hata kama akiwa amefanya upuuzi. La, hapana. Sheria yenyewe ipo, sheria zimetungwa, sheria zilizoko Marekani zikawa tofauti kwa, lakini kidogo sana.
Kwa kama mtu amefanya kosa eti asichukuliwe hatua. Kama amefanya kosa atachukuliwa, lakini kama hajafanya kosa itakuwa ni ngumu sana kuchukuliwa hatua. Wanasema kwamba Mungu aepushe mbali kwa Watandale inshallah. Mwenyezi Mungu naomba walinde Watandale wangu. Wanasema kwamba Watandale wamefanya makosa gani ya kupiga na kuacha? Sasa hilo ni kosa, kumwacha mwanamke nalo ni kosa. Kwa hiyo kama mahusiano uyaelewi ung'ang'anie tu. Ndo ulichogundua huyo Diamond timu zote za mabaya mama zake wanampenda. Sikani, okay. Wanasema kwamba Watandale wamefanya makosa gani mpaka na wenyewe wahukumiwe ya kupiga na kuacha? Sasa hilo ni kosa. Kwa hiyo kama mahusiano hayaeleweki ung'ang'anie tu. Nilichogundua huyo Diamond timu zote za mabebi mama wake wanampenda. Sema tu mnajishobokesha tu na kufanya kama vile mnamchukia, lakini mnampenda sana. Wanasema kwamba huwezi mtendea mtu mabaya then uishi kwa furaha hata siku moja. Huwezi. Nafikiri jamani, ni vile tu ni mweusi, lakini angekuwa ni mzungu asingechukuliwa hatua R. Kelly. Sema tu ni mweusi ndo maana yamemkuta hayo mazonge. Huyo anasema kwamba inabidi awe kama nyumbani maishani, asahau alipotoka. Poe kama udongoni, hakuna zaidi. Sing, praying, aimbe, acheze, amwombe Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku atazoea tu na hayo mambo yataisha. Inabidi gerezani apazoee tu kama nyumbani, na awe tu ni mtu wa kuimba, awe ni mtu wa kusari, awe ni mtu ambaye yeye ni mtu wa kucheza tu, labda kama ni mazoezi, vitu kama vile. Wanasema kwamba sifurahii hizi habari, sidhani kama R. Kelly ana makosa hayo, ni propaganda tu, kisa alitoka kwenye chama chao. Wanasema kwa nini Watandale, kwa nini makosa yao kupiga au kuacha au mwacheni hizo bana. Diamond hana kosa lolote, yeye kazi yake ni kutembea na wanawake na kuwaacha, lakini kusema kwamba akafanya kosa mpaka afikia hatua ya kwanza kumwombea mabaya na yeye siku moja apate makesi kama hayo kina R. Kelly, inakuwa sio vizuri. Zari Nation, kwa Zari Nation unazingua, watu wanadai kwamba unazingua kwa sababu unamwombea mabaya Diamond wakati hajawahi kufanya kitu chochote kibaya, hajawahi kufanya kitu chochote ambacho kikakukera, au kwamba au kukutana tu na mwana, kutembea tu na kina Tanasha, kina Zari, kina Hamisa na kuwaacha ndio inakuwa ni kosa. Huo sio unyanyasaji, kwa sababu sometimes unakuwa na wanawake akakuzingua ukaamua kuachana naye, kwa ndo Diamond anachokifanya. Kwa hiyo bora ukae kwa kutulia kabisa. Bora ukae kwa kutulia Zari, msimwombee Watandale kupata matatizo. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kuja kusema taarifa zote ambazo sisi tunakuwa nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.